Na bunge la kaunti ya Nyeri limepitisha mswada wa kudhibiti utengenezaji, uuzaji na usambazaji wa pombe haramu. Kupitishwa kwa mswada huo kunajiri wiki chache tu baada ya zaidi ya watu 17 kufariki katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kudaiwa kunywa pombe haramu. Clement Masombo anafuatilia taarifa hiyo na sasa tuungane naye moja kwa moja akiwa kwenye kaunti ya Nyeri. Masombo, tupe muhtasari wa hayo kutoka kwenye kaunti hiyo.
Naam, shukran sana Hadia. Ni kweli kwamba bunge la kaunti hii ya Nyeri limepitisha huo mswada wa kudhibiti utengenezaji, usambazaji na vilevile uuzaji na hata utumizi wa pombe, haswa pombe haramu. Na wanasema wenyewe, wanasema kwamba hii ni njia moja tu ya kuhakikisha kwamba wanatoa ile pombe haramu ambayo imekuwa ikiuzwa sokoni na kusababisha madhara makubwa. Na pia kama ulivyotaja ni kwamba kupitishwa kwa mswada huu kunajiri takriban wiki mbili hivi tangu tulipopata taarifa tangu kuliporipotiwa vifo vya watu kama 17 kaunti jirani ya Kirinyaga, watu ambao wanadaiwa kuwa walikunywa pombe haramu, pombe isiyostahili. Na pia kumekuwa na shinikizo kutoka kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Alipotuingia mamlakani alianzisha vita dhidi ya pombe haramu katika eneo zima la Mlima Kenya. Tuliona akifanya vikao na washikadau kutoka sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakabiliana na pombe haramu katika eneo zima la Mlima Kenya. Lakini pia cha muhimu kutaja ni kwamba Nyeri sasa ni kaunti ya pili katika eneo la Mlima Kenya kupitisha mswada wa aina hiyo baada ya kaunti ya Nyandarua. Na kwa sasa nitakuwa nikiungana na mmoja kati ya wawakilishi wadi wa kaunti hii ya Nyeri ambaye ni Zipporah Njithi, atueleze tu baadhi ya mambo ambayo yako kwenye ule mswada waliopitisha siku ya Jumatano. Shukran sana mheshimiwa kwa kuungana nasi. Tunaona kwamba kama bunge tayari mshapitisha ule mswada. Kabla tuanze kuzungumza kuhusu mambo yaliyo kwenye huo mswada, sasa kinachotarajiwa, kinachosubiriwa ni nini?
Kwa majina naitwa Zipporah Wangechi Njithe, MCA wa ward ya Gatitu Muruguru Ward. Tulipitisha huyu mjadala na tukasema sababu ya ile vita tunaona kwa ward yetu, vile vijana wetu wameshindwa sana na hii pombe baya, but sisi hatujafunga eti watu wasikunywe pombe ama wasiuze baa. Hapana, ni ile pombe baya tunaongea juu yake, sababu ukiangalia wa huku vijiji zetu kumekuwa na hii pombe baya mara mingi sana, watu wanajitengenezea kwa manyumba zao, na hiyo inakuwa hasara kubwa sana kwa sisi wakaaji wa huku, sababu vijana wetu hawataki kufanya kazi. Wengine hii pombe hata inawafanya wafariki, wengine ni wagonjwa, wanalala tu mchana, hawataki hata kukula. So tumeangalia na tukaona hii pombe ikiendelea hivyo, vijana wetu wataisha, na ndio tukaona afadhali tuanzishe huyu mjadala na tupeane masaa ile hii pombe itakuwa ikiuzwa.
Na unaposema kwamba mnapeana masaa ambayo pombe itakuwa ikiuzwa, je, ni mapendekezo yenu kama bunge, mapendekezo ambayo yako kwenye ule mswada ni gani? Mambo kama ni masaa ama wakati, jinsi ya kupeana leseni za kuuza pombe?
Yeah. Tumesema watu wapatiwe license kulingana na pahali pale mtu anafanyia kazi yake. Kama ni town, hiyo hatuwezi funga sana, but kuna ile pombe baya ambayo sisi hatutaki. Ile pombe tunasema watu wanaweza uziwa ni hii pombe tu ya brewery, but hii pombe ingine tumesema hiyo hatutaki. Masaa nayo kama ni huko kwenye vijiji, hatutaki kuwe na bar and restaurant, tunataka on bars iwe iko na masaa, inafunguliwa saa 7 ama saa 10, inafungwa saa 5, ndio mtu awe na masaa yake ya kufanya kazi. Hawa vijana wetu waingilie kazi, waashe kukaa tu manyumbani. So tumesikizana, tumeongea sisi wote na tumeona ni vizuri hii pombe tuipunguze, angalau vijana wetu waishi.
Na tunavyozungumza hata hivyo, je, kwako wewe kama kiongozi unafikiria kwamba changamoto hapo mbeleni imekuwa gani? Changamoto kubwa ya kuhakikisha kwamba hii pombe imetolewa sokoni imekuwa gani?
Wale watu wako kwa vijiji, hao ndio wametupatia changamoto mingi sana. Kwanza hawataki kufanya kazi, Kama ni wale wanafanya kazi ya serikali, hawa watu wa nyumba kumi, hata wao wanafisha hawa watu huko. Hawataki kuongea ubaya wa hii pombe, hawataki tufanye kazi tukiwa pamoja. So ukiingia huko ati unataka kufuga hii pombe, wanaifisha. Hata ukifika huko washasema unakuja, hakuna pombe inauzwa, wanafisha. But sasa tumeona ni vizuri tujitokeze sisi wote na tuseme hakuna pombe kama hiyo itauzwa. Ile ingine vijana wetu sababu hawana kazi. Hii kitu ya kufanya ati they are just idle imewafanya sana waingilie kwa hii pombe, na hata sio pombe tu, hata bangi na hizo vitu zingine. Na ndio sasa kama county tumeanza kujaribu vile tunaweza tafuta kazi mingi, tuwapea kazi ya kufanya ndio wawe busy. Tuanze ku create jobs all over the world, tuone vile tutafanya. Kama kwangu mimi nimeanzisha hata kuwasomesha kama ni wale waduthi wanasoma saa hii, kama ni wengine nawasomesha hospitality, wanasoma beauty, wengine plumbing. Ndio sasa tukimalizana na hiyo tunatafuta kazi ile watakuwa wakifanya, sababu wakiingia kwa kazi hawawezi kuwa walevi vile. So tukiwatoa pande ile, tunataka waingie pahali. Hata tunataka kuanzisha dairy ya maziwa huku kwetu na tumeipanga. Ndio sasa hawa vijana wetu wakitoka kwa pombe, badala ya kukaa nyumbani, sababu ile changamoto mingi wako nayo ni kukosa kazi ya kufanya. They are just idle, seated at home. Ndio unapata wengine wanatoka tu, wanaingia tu kwa vijiji, wakipata hiyo pombe baya wanaanza kuikunywa. Na hatutaki kuwaruhusu, hatutaki kuwapoteza hata. So tunataka tuwasaidie wabadilike, waanze kufanya kazi kama watu wengine.
Na tukimalizia kabisa, wewe kama kiongozi ama nyinyi kama bunge, je, mnalenga kufanya kazi kwa ushirikiano gani na wadau wengine kutoka sekta mbalimbali? Manake naelewa kwamba nyinyi kama bunge peke yenu hamwezi hivi vita.
Hatuwezi hata, hatuwezi. But sasa tunataka tuongee pamoja na wenye vijiji. Tuanze kwa watu wa nyumba kumi, tukuje kwa machiefs and sub-chiefs, tuongee pamoja, ndio tukishikana sisi wote hii pombe tutaimaliza. But kama hatuongei na wenye vijiji, wale wanajua ni nani anapika, ni nani amefisha, ni nani anafanya hii kazi haiwezekani. Na ni kazi gumu, ni kazi gumu sana. So tunataka kuanzisha huko mashinani, alafu tuanze kusomesha vijana wetu. Hata tumepanga vile tutakuwa na retreats. Tunawasomesha, tunawaongelesha ubaya wa hii pombe, hata wao wenyewe wanafikiria kwa nini hii pombe inapigwa na kila mtu, kwa nini imepigwa marufuku hakuna kukunywa hii pombe. Tukiwaongelesha, tukiwaita pahali, then wao wenyewe watadecide na hii pombe itapunguka.
Naam, shukran sana. Bila shaka huyo ni Zipporah Wangechi Njithi ambaye ni mwakilishi wa wadi hii ya Gatitu Muruguru Ward ambayo ni iko katika eneo bunge la Nyeri mjini, kaunti hii ya Nyeri, akizungumza tu akigusia kwa kina baadhi ya mambo ambayo yako kwenye ule mswada uliopitishwa na bunge la kaunti hii ya Nyeri ambao unalenga kudhibiti uuzaji, usambazaji na vilevile matumizi ya pombe haramu katika kaunti hii ya Nyeri. Lakini hii ni taarifa ambayo tutazidi kufuatilia na kuzungumza na wadau wengine wanaohusika na mambo kama haya na kuwajuza watazamaji.